Basi nadhani kwamba tunaweza kuanza mazungumzo yetu na tutakuomba Bwana Mahmud Mahinda ututilie fatiha mazungumzo ya leo. Nimeona andiko lako kubwa na zuri kwenye ukurasa wa Facebook na nadhani kwamba tuchangiane fikra na wenzetu ambao hawajalisoma andiko hilo na fikra yako ambayo unayo kuhusu suala hili la uwakilishi na jukumu la vijana kwa mustakabali wa Zanzibar. Swali kubwa hasa ni ikiwa mabaraza ya vijana yaliyopo Zanzibar au dhana nzima ya baraza la vijana la Zanzibar ikiwa ina akisi uwakilishi wa vijana wa Kizanzibari na ikiwa kwa hivyo jukumu lake katika kujenga mustakabali wa Zanzibar linawezekana kutendeka. Karibu sana Bwana Mahmud Mahinda.
Asante sana al-akhi Sheikh Muhammad, nashukuru kwa mwaliko na fursa adhimu, lakini pia imefarajika na mada ambayo imekuja wakati sahihi kabisa, maana ni siku chache tu tumetoka kuadhimisha siku ya vijana duniani. Na nashukuru mara ya pili kwa sababu naona nimepewa jukumu kubwa na zito kuliko urefu wa kimo changu, na zaidi ni kwamba naona hapa kuna wajuzi zaidi yangu, lakini Sheikh Muhammad akaona Mahmudu na yeye atoe lake neno japo moja. Kwa hiyo nakushukuruni sana, na nikianzia nianze hapo uliposema juu ya swala la andiko langu nililolitoa leo lilitokana na fikra juu ya kuitazama Zanzibar. Kwa muda mrefu sisi ambao tumejiingiza katika harakati za kisiasa tunatizama, tunaangalia kwa jicho la kuitazama taifa, kwamba wapi tunakwama, kitu gani kinakuwa ni tatizo zaidi. Tukagundua au mimi binafsi nikagundua kwamba mbali ya kuwepo na mangine, lakini moja lililokuwa zito na kubwa ni swala la ubaguzi. Ubaguzi ndani ya taifa letu umekuwa na umefurutu ada,
Kapotea huyu mtu.
na mbaya zaidi,
Mahmud potea. Amerudi, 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 amerudi. Naam, endelea. Endelea.
nilipotea kidogo
Ulisema ubaguzi umefurutu ada, ndio mwisho upo angukia hapo.
na nisikia hapo.
Tunakusikia sasa.
Ubaguzi umefurutu ada, na bahati mbaya zaidi unafanywa jahara nasi mbele za viongozi, na kwa masikitiko makubwa na jambo lenye kuhuzunisha, viongozi waliopewa madaraka au waliokuwepo madarakani wanachekelea, wanatabasamu. Lakini unafika wakati unajiuliza, hili haliwagusi? Hawana nyongo, hawana nyoyo, hawana fikra. Unagundua baadaye, si kwa bahati mbaya, ni kusudi, na makusudi hayo yametengenezwa kifikra mpaka hapa tulipofikia. Sasa tuna wajibu sisi kama vijana, ndio nguvu kazi na ndio hasa tuna wajibu wa kulielekeza taifa wapi liende, kulisimamisha taifa wapi likasimame, na sisi tuna nguvu hizo, na kwa sababu tuna wajibu huo, ndo nikaona basi niandike andiko langu ambalo linaweza kuwatanabahisha Wazanzibari wenzangu na Watanzania kwa ujumla juu ya ubaya na uzito wa swala zima la ubaguzi linavyokwamisha maendeleo ya taifa na jamii husika. Sasa sitolisoma kwanza, au sijui Sheikh Mohamed ungependelea nilisome ili andiko au niende moja kwa moja kwenye mada ya hilo baraza lenyewe tulichambue?
Mimi okay, Mohamed naulizwa hapo, lakini mimi
Samahani, nilikuwa mic imeizima. Asante. Nasema kwamba sijui wenzangu wengine wanasemaje. Mimi sina tatizo kwamba kutusomea andiko lako halafu likawa ndio sehemu ya mchango wako, lakini wenzangu wengine sijui wanasemaje hapa.
nahisi bora lisomwe kwa wale ambao hawajaliona watapata kusikia. Nahisi lisomwe alafu tuendelee, alafu ataongeza kama kuna vitu anataka kuongeza, alafu watu wengine watachangia.
Nashukuru, nashukuru sana.
Tafadhali, karibu, endelea.
Aya, asante. Asante sana, nashukuru. Kwenye andiko langu leo lilikuwa linasema au lilisimama na kichwa cha utangulizi wake kusema ubaguzi Zanzibar ni janga la taifa. Msingi mkubwa wa matatizo ya nchi ya Zanzibar kwa kipindi kirefu sasa ni ubaguzi. Wazanzibari, raia na watoto wa nchi moja, shughuli yetu kubwa imekuwa ubaguzi. Kipaumbele chetu kikubwa sisi Wazanzibari ni kubaguana. Ubaguzi na kubaguana ndio imekuwa kitu cha maana kwetu kuliko hata kufanya shughuli za maendeleo. Ndio maana si ajabu visiwa vyetu vyenye watu 1,800,000 na ushe vimekuwa visiwa vya watu masikini tunaoishi katika lindi la utajiri. Inahuzunisha taifa lenye watu karibu wote na imani moja, tena imani inayosisitiza udugu, kisha kubaguana. Inasikitisha taifa ambalo vyama vyake vyote vya siasa vinahubiri haki na usawa. Inakatisha tamaa taifa ambalo lina historia ya kupoteza roho za watoto wake kwa ubaguzi. Watoto waliobaki wakaona hakuna haja ya kuendelea kuuana, wakakaa na kufanya miafaka mara kadhaa. Watoto wale wale leo wanageuka tena na kuwa wakulima hodari wa mbegu ya ubaguzi. Unakaa chini unatafakari, hawa watoto wa Zanzibar wanaopanda na kupalilia mbegu ya ubaguzi wanataka kitu gani kitokee kwa nchi yao? Vitendo na matukio ya ubaguzi Zanzibar ni chekwa. Vyema nikatolea mfano tukio moja, tukio lililofanyika mbele ya uwepo wa roho, moyo, macho na masikio ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Umoja wa Mataifa kupitia mkutano wake wa Lisbon wa mwaka 1998, mkutano wa mawaziri wanaowajibika kwa vijana duniani, uliridhia na kuichagua tarehe 12 Agosti ya kila mwaka kuwa siku ya vijana duniani. Lengo la kuadhimisha siku hiyo kimataifa ni kubainisha, kuweka wazi, kukumbushana na kutambua vikwazo na changamoto zinazowakabili vijana ili kila nchi ichambue na iainishe njia za ufumbuzi wa changamoto hizo kwa maendeleo ya vijana husika. Katika nchi ya Zanzibar, maadhimisho hayo yalisimamiwa na kuratibiwa na Baraza la Vijana Zanzibar. Maadhimisho hayo ambayo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, yaliyofanyika siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 8 2022 katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil. Katika hali ya kuhuzunisha kabisa, Baraza la Vijana Zanzibar, chombo kilichopaswa kwa jukwaa la vijana wa Zanzibar, lililoasisiwa chini ya sheria namba 16 ya mwaka 2013, lengo kuu likiwa ni kuwajenga vijana na vijana wa Zanzibar wote pasi na ubaguzi, kutambua taifa lao bila aibu, tena kwa kuitangaza dunia, kikathibitishwa kuwa chombo hicho ni mojawapo ya taasisi ya vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kinyume na matarajio. Kitendo cha kukinasibisha chombo cha vijana wote wa Kizanzibar na chama kimoja cha siasa sio tu ni kukitia najisi chombo hicho, bali ni kuitukanisha nchi na kuvunja uaminifu mbele ya jamii ya kimataifa. Chanzo cha kutokea yote haya ni lile lile janga letu la taifa, ubaguzi. Ushiriki wa vijana wa Kizanzibar kwenye baraza hili kuanzia ngazi ya shehia ni ubaguzi. Kijana asiyekuwa anajihusisha na Chama cha Mapinduzi si rahisi kushiriki. Hivyo washiriki na ambao huwa viongozi wa baraza hili ni aidha wanachama au washirika wa Chama cha Mapinduzi. Japo kanuni za baraza zipo wazi, mojawapo ikipiga marufuku mwanachama kiongozi wetu kulitumia, kutolitumia wala kulinasibisha baraza hilo na chembe za aina zozote za siasa. Maadhimisho ya siku ya vijana duniani mwaka 2022 yaliyoratibiwa na Baraza la Vijana Zanzibar mbele ya wadau wa kimataifa vijana kama shirika la Youth Challenge International YCI na shirika la International Republican Institute IRI yalishereheshwa na CCM hoye za kufa mtu. Kibwagizo cha CCM hoye kikifuatiwa na utambulisho wa sekretarieti ya CCM Taifa ikiongozwa na naibu katibu mkuu wao wa Zanzibar Dr. Mabodi, viongozi wa CCM wa ngazi zote walioalikwa na waliohudhuria. Hotuba za waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo Tabia Mwita na mwenyekiti wa baraza la vijana Zanzibar zilitia fora katika kuthibitisha ubaguzi na kuivua nguo Zanzibar. Wakati Waziri Tabia yeye akitoa ahadi kwa katika uchaguzi wa 2025 ataranda nyumba kwa nyumba akiwa na baraza la vijana Zanzibar kumfanyia kampeni Dr. Hussein Mwinyi. Mwenyekiti wa baraza la vijana Zanzibar yeye alimwambia Dr. Hussein Mwinyi kuwa suala zima la kampeni zake za urais 2025 zitafanywa na wao baraza la vijana Zanzibar, na kumtaka Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kutojishughulisha na kampeni ya aina yoyote, badala yake suala la kampeni zake za urais 2025 awaachie wao baraza la vijana Zanzibar. Unaweza jiuliza imekuwaje baraza la vijana Zanzibar, chombo kinachotakiwa kiwe kiunganishi cha vijana wote wa Zanzibar, kinahodhiwa na watu wa chama kimoja cha siasa. Unaweza kujiuliza, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anawezaje kuvumilia ubaguzi wa aina hii pasipo kukemea kwa ukali, ilhali yeye mwenyewe alipoguswa kidogo tu na tukio la ubaguzi akachukua hatua kulihutubia taifa, na aliyefanya ubaguzi huo akachukuliwa hatua na chama chake. Unaweza kujiuliza, kuafikiana na kuridhiana kulikofanyika kuna maana gani kama hali haionyeshi dalili ya kubadilika? Pia unaweza kujiuliza, iko wapi taswira ya serikali ya umoja wa kitaifa kama Zanzibar imewaunganisha viongozi wakuu tu, huku vijana wakishawishiwa kulima na kupanda mbegu ya ubaguzi? Ubaguzi nchini Zanzibar ni janga, ni janga la kitaifa tunalolitengeneza wenyewe na linalotutafuna wenyewe. Ubaguzi umetuzuia kusonga mbele. Ubaguzi umetufikisha mbali kiasi sisi ndugu tunahasimiana na kwenda kumtafuta mtu wa nje kumdhuru ndugu yake. Tusifahamu mtu wa nje akimmaliza ndugu mmoja kwa ushirikiano wa ndugu yake, haitakuwa vigumu kummaliza ndugu mmoja aliyebaki. Mwisho wa kunukuu andiko langu.
Samahani kidogo, mic yangu ilikuwa imeizima. Na nadhani kwamba asante kwamba kwanza Bwana Mahmud kutusomea andiko lako mpaka ukafika mwisho wake. Bila shaka ni msingi mzuri wa kuanzia mazungumzo yetu kuanzia hapo na kwenda mbele.
Dr. Mohamed, samahani, kabla hatujenda mbele nilikuwa na kitu nataka kuongeza kidogo.
Na nadhani naam. Ehe, tafadhali ingia.
Inawezekana pengine vijana wenzetu wa humu ndani hawajui ni nini baraza la vijana, na inawezekana pengine wanasema umesema umegomba kwa nini, au umeshangazwa kwa nini baraza la vijana linataka likae kampigie kampeni, wewe unazuia. Pengine watu hawajui haya mambo. Kwa hiyo ningependa kwa dakika chache kwa haraka nipitishe tena kulieleza sasa baraza la vijana
Sawa, tuelezee baraza vijana.
kwa ruksa yako.
Hapana shaka, hapana shaka. Ruhusa unayo.
Baraza la vijana ni chombo kinachojitegemea kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 16 ya mwaka 2013. Kipindi cha mwaka 2013 ambapo kulikuwa na serikali ya umoja wa kitaifa tayari imeshaanza kama tunavyojua, 2010 ndio ilikuwa mwanzo hasa wa kuanza kwa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Kwa hivyo wakati ule wawakilishi wetu walipambana kwa nguvu zao zote mpaka kuhakikisha sheria ile inapitishwa, inasainiwa na kuanza kazi kwa kuanzishwa hilo baraza la vijana. Na kwa nini wawakilishi wetu walilisukuma hili? Kwa sababu baraza la vijana ni miongoni mwa mikataba ya kimataifa ambayo ilikuwa inataka katika uundwaji wa baraza hili kama ni mikataba ya haki za binadamu, na mkataba wa haki za binadamu wa Afrika, Africa Youth Charter 2016 ndio ambayo ilisukuma haya mambo yafanyike katika nchi zote za Afrika. Kwa hivyo wawakilishi wetu wakaona haja kwamba kama tulileta mahitaji ya kuleta maendeleo katika visiwa vyetu vya Zanzibar, bila shaka yote ipo haja ya kuundwa baraza la vijana. Kwa hivyo likaundwa baraza la vijana 2013 chini ya sheria namba 16. Na malengo ya kuundwa kwa baraza hilo ilikuwa ni kuwaweka pamoja vijana, wawe na sauti moja, yaani vijana wa Zanzibar wawe na jukwaa la kuweza kusema shida zao, la kuweza kusema mahitaji yao, ili kusudi kijana yoyote wa Zanzibar anapokuwa na jambo lake awe na sehemu ya kulisemea yoyote, bila kujali itikadi yake ya kisiasa au dini yake au vyovyote vile. Hayo ndio yalikuwa miongoni mwa sababu au madhumuni ya kuanzishwa kwa baraza hilo. Lakini pia
Na endelea, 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 endelea.
samani kama nimekatika.
Ah, nakwambia endelea. Nilidhani kwamba umemaliza ili nikuulize swali, lakini mara hujamaliza, endelea kuzungumza.
Okay. Lakini pia ilikuwa lengo ni kutambua utaifa wao, utaifa wao. Lengo la kuanzishwa baraza hili la vijana, vijana watambue utaifa wao. Na jengine ambalo hasa ndo linagusa kwenye hoja yetu ya leo, wajue umuhimu wa umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano, haya ni miongoni mwa nukta za malengo ya kuanzishwa kwa baraza hili. Unaweza ukajiuliza muundo tunaouona baraza sasa hivi lilivyo, na tunaweza tukarifaa na tukio la maadhimisho ya baraza la vijana kwa kualikwa vijana wa UVCCM peke yake, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa, sekretariat ya chama cha CCM taifa. Unajiuliza kama hivi ndivyo kilivyofanyika, lengo hili la umoja na mshikamano lilisahaulika mpaka ikafika kuwasahau wenye vyama vingine? Maana hoja sio kwamba kwa nini sitajalikwa, sio hoja hiyo. Hoja Zanzibar tuna mfumo wa vyama vingi kwa sababu vyama vingi ni mfumo wa Tanzania nzima. Je, kama Zanzibar tunao mfumo wa vyama vingi, kwa nini baraza la vijana limealika chama kimoja? Hili lengo la umoja na mshikamano liko wapi? Lakini jingine ni kujiheshimu na kuifahamu jamii kwa kina, kiutamaduni, kiuchumi na kisiasa. Lakini pia lengo lingine kwa kuanzisha kwake ni kushajihisha vijana na kuwajengea uwezo ili waweze kuwa wazalishaji katika jamii. Na jengine ni kuwakilisha maslahi ya vijana ndani na nje ya nchi. Haya ni miongoni mwa malengo ya kuanzishwa kwa baraza. Sasa tujue sifa za kujiunga kwa hilo baraza pia ni muhimu. Sifa la kujiunga baraza hili, anatakiwa kwanza awe ni Mzanzibari, sifa ya mwanzo kabisa, kwa sababu hili baraza limeanzishwa baraza la Zanzibar, lakini baraza la vijana wa Zanzibar chini ya sheria hiyo namba 16 mwaka 2013. Kwa hiyo sharti la mwanzo kujiunga baraza hili awe Mzanzibari. Sharti la pili, kijana awe na umri kuanzia 15 hadi 35. Huo ndio umri unaotakikana kuweza kuwepo katika baraza hilo. Nasikilikana? Nasikika?
Tunakusikia vizuri, tunakusikia vizuri sana sana kabisa.
Asante. Jengine ni kwamba sharti jingine au sifa nyingine, akubali malengo ya baraza, yale malengo tuliyoyataja huko nyuma, awe tayari katika kudumisha umoja, kujenga umoja, kujua utaifa, kuweka mshikamano, kuheshimu, kuifahamu jamii, yale malengo yale awe tayari, akubali malengo ya baraza. Kwa hivyo kama anapinga umoja, manake amekataa malengo ya baraza, na hivyo anakuwa poteza uhalali wa yeye kuwa mwanachama au anapoteza uhalali wa kuwa yeye kiongozi wa baraza hilo la vijana. Lakini pia kijana anatakiwa akajaze fomu ya maombi itakayotolewa na baraza la vijana katika shehia anayoishi. Yaani hapa ukiwa wewe ni Mzanzibari, kijana umefika umri wa miaka 15, unatakiwa uende kwa sheha. Ukishaenda kwa sheha, sheha yeye anakufahamisha kwamba bwana, katika shehia yetu hii Na sio kama ndio ndo taratibu, lakini kwa sasa ndio inavyofanyika. Maanake utaratibu ilitakikana viongozi wa shehia husika baada ya kupatikana kwenye uchaguzi wao ndio wajitambulishe katika shehia zao kwamba jamani, kijana yoyote waitishe mkutano hadharani, sisi ndio viongozi tuliopatikana kwenye shehia hii, kwamba ndio viongozi wa vijana. Lakini haifanyiki hivyo, na si kwa bahati mbaya, inafanyika kwa usiri mkubwa. Watu wote hautakiwi vijana wa Zanzibar hata kujua kwamba kwa shehia hii lipo hilo baraza. Na ndio maana kwa asilimia kubwa kabisa vijana wa Zanzibar hata uwepo wa hilo baraza hawajui, wakati baraza lipo tangu limepitishwa tangu mwaka 2013, lakini vijana wa Zanzibar hata ile kujua kwamba kuna baraza basi hawajui. Na itakumbukwa wale ambao wanafuatilia ukurasa wangu wa Facebook, niliandika mara kadhaa kuhusiana na swala hili la baraza. Watu wengi wakawa nafika wananiuliza, kwani sisi tunalo baraza? Yaani unaona kabisa vijana wa Zanzibar hawajui hata uwepo wa hilo baraza, ilhali baraza kwa sasa limefika mpaka kupitishiwa bajeti na serikali si chini ya bilioni 6 kwa mwaka huu 2022. Sasa sifa akishaenda kwa sheha anamwambia katibu, ikiwa sheha ataona kwamba huyu hana chembe chembe yoyote ya upinzani au huyu ni mfuasi CCM au huyu hana madhara na CCM, ndio atamuelekeza, atamwambia katibu wa baraza la vijana ni fulani, kamfate. Akifika kwa katibu anapewa fomu, anakuwa anajaza, anakuwa mwanachama. Kwa hiyo kisha kuwa mwanachama ndio utaalikwa kwenye vikao, lakini kama utagundulika wewe una chembe ya upinzani, hutoambiwa ni nani kiongozi wa baraza wala hutomjua kwa namna anavyofichwa na hilo baraza linavyofichwa katika hiyo ngazi ya shehia. Na baraza hili lina ngazi ya shehia, alafu lina ngazi ya wilaya, kisha lina ngazi ya taifa. Lina ngazi tatu hiyo. Na wote hao wanafanya uchaguzi, na katibu wa baraza hili, katibu mtendaji wa baraza la vijana, yeye anachaguliwa na rais. Rais wa nchi ndiye anayemchagua katibu wa baraza la vijana. Twende kwenye kujua sasa kazi za baraza la vijana. Ni kuanzisha, kuendeleza na kusimamia miradi yenye faida katika kuunga mkono maendeleo ya vijana, kutoa ushauri kwa wizara, na ifahamike kwamba baraza la vijana liko chini ya wizara ya vijana. Yaani hapa tunasema Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambapo waziri wake ni Waziri Tabia Mwita aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa UVCCM Zanzibar. Yeye huyu ndiyo waziri mwenye dhamana, na tulimwona kwenye ile kongamano la tarehe 12 ni namna gani alivyojimwaga mwaga na kujimwaimwai pasi na soya kwa kusema waziwazi kauli mbiu ya chama chake cha CCM, ilhali anahutubia baraza la vijana. Kushajihisha upatikanaji na ufikiaji wa fursa za vijana, kuwezesha na kuimarisha mashirikiano miongoni mwa jumuiya zilizosajiliwa na vijana, kutathmini mipango iliyoanzishwa ya vijana na kutoa mapendekezo kwa hatua za baadaye, kushajihisha taasisi zenye maslahi na maendeleo ya vijana katika kujenga uwezo wa vijana, kuhamasisha na kusambaza rasilimali katika utekelezaji wa mipango ya vijana, kupanga na kuendesha mikutano kwa mujibu wa sheria. Hizo ndo kazi za baraza la vijana. Fursa zinazopatikana katika baraza hili. Kwanza ni kukuza mahusiano baina ya vijana na makundi mengine ya vijana nchi mbalimbali. Ifahamike kwamba kama tulivyosema huko nyuma kwamba hii ni uundwaji wa baraza hili ni mkataba wa haki za binadamu wa Afrika. Na utekelezaji wake ulikuwa ni makubaliano ya mkataba wa vijana Afrika vile vile. Mwanzo ilikuwa ni Youth Charter ya 1948, mkataba wa haki za binadamu Afrika, na utekelezaji wake ulitokana na makubaliano ya mkataba huo wa vijana Africa Youth Charter 2006. Sasa nchi nyingi za Afrika zimekuwa na hayo mabaraza. Hivi sasa naona ndugu zetu wa Tanganyika na wao wanapaza sauti kwa kuanzishwa kwa baraza la vijana, ambapo tumewaona vyama visivyo vyama vya upinzani imekuwa mstari wa mbele kupaza sauti na kuonesha umuhimu wa kuhakikisha sheria inapitishwa na baraza linaanzishwa. Angalizo langu kwao, wahakikishe kwamba hawaji kukanyaga pale ambapo vijana wa Zanzibar wanapitishwa. Wahakikishe hivyo, wanajenga misingi mapema kuhakikisha haya yanayotokea Zanzibar au haya yanayofanywa Zanzibar kwao wao yasije yakatokea, kwa sababu tunaondoka kwenye malengo ya kuanzishwa kwa baraza hilo. Sasa jengine ambalo ningependa kulisema, ambapo namalizia, baraza la vijana ifahamike kwamba panakuwa na utaratibu wa kupangiwa bajeti zao, na bajeti zinapangwa na serikali. Ndo hapo napoona umuhimu na uzito wa baraza hili ambalo kwa masikitiko makubwa kwangu vijana wenzangu wa Zanzibar hawaoni umuhimu wa hili baraza. Haya ni masikitiko yangu. Hawaoni uzito wa hili baraza, hawaoni faida hili baraza, kwa kisingizio na hoja hiyo hiyo ya kukata katika tamaa, kuvunjika moyo kwa yale yanayofanywa kuonesha maswala mazima ya ubaguzi. Kumbe wao wanatakiwa kama vijana ndio wawe mstari wa mbele kuhakikisha hayo tunayaona si sahihi kwa sasa yanayofanyika yaweze kuondoshwa kupitia sauti zao, kupitia nguvu zao, kupitia namna ambavyo watavyojiunganisha kwa pamoja na kupaza sauti zao. Lakini kwa masikitiko, vijana katika hili hawaoneshi kabisa kuguswa, ila hali wanakaa pembeni, mabarazani, mitaani, wanasikitika, hawana kazi, hawana kipato, hawana maisha. Mwaka 2018 2019 shilingi bilioni 3 baraza la vijana wamechezea, wamezikatia viuno hapo Kisonge. Wale kwa miradi ya uzalishaji wa pilipili hakuna kilichofanyika. Hata kama mtakuwa wafuatiliaji, baraza la wawakilishi lilikuwa inazungumzwa sana huu mradi wa pilipili, watu fedha wamezila. Lakini ndo madhara ya ubaguzi. Palitegemewa viongozi wa baraza la vijana wapaze sauti, kwa sababu hizi ni fedha za vijana wote wa Zanzibar, si fedha za baraza. Lakini kwa sababu ya chimbuko la upatikanaji wa huyo kiongozi wenyewe, kapatikana kwa njia gani? Huyo kiongozi kweli aliyekuwa hapo kwa maslahi ya vijana wa Zanzibar kweli, au kulinda maslahi ya watu, kikundi cha watu, chama fulani cha watu? Madhara yake fedha za umma zinaliwa, hakuna wa kuzikemea, hakuna wa kutetea, hakuna wa kuzipigania. Vijana wanabaki maskini. Najiuliza, vijana wa Zanzibar tuko wapi? Fedha zetu zinaliwa, vijana wa Zanzibar tuko wapi? Mwaka 2022 nazungumza juzi katika maadhimisho, amesema Tabia Mwita ni shilingi bilioni 6, ni mnukuu mwenyewe kama kwa maneno yake, na something. Maana waziri pia alikuwa hajui bajeti yake ni ya vijana ni shilingi ngapi. Kwa hiyo akasema na something, na mimi namnukuu hivyo hivyo, bilioni 6 na something. Vijana kuna shilingi bilioni 6 na something kwa ajili ya baraza la vijana. Je, Wazanzibari tumeshatajirika kiasi ya kwamba hatuoni haja ya kuzifuatilia, kuziulizia na kuzisimamia shilingi bilioni 6 za wazee wetu hawa wakulima na wakwezi waliokatwa kodi zao zikapitishwa katika Baraza la Mapinduzi? Hatuoni haja na umuhimu wa kuzifuatilia, kuziulizia na kuzisimamia? Hayo hayatowezekana kufanikiwa ikiwa vijana wenyewe husika hawatojiuliza maswala juu ya baraza lao la vijana. Na miongoni mwa maswala hayo wajiulize, waje wanatambua uwepo wake hilo baraza? Wanajua sifa za hizo kujiunga na hilo baraza? Wanajua njia za kujiunga na hilo baraza? Je, nani anayewaunganisha? Nani ambaye anawachagua katika baraza hilo? Nafikiri tukijiuliza kwa pamoja na mwishowe tukasema kwa sauti moja kwamba tulijenge, tulisimamishe baraza kwa malengo na maslahi ya nchi yetu, vijana wetu na nchi yetu, nadhani tutaweza kufikia malengo na kuondoa haya tunayoyasikitikia leo hii.
Naomba kuwasilisha.
Mashallah, mashallah, ndugu yangu Mahmud, asante sana kabisa kwa kutufafanulia kwa kina, kusema ukweli. Na hapo juu wanaoangalia wataona nimeweka pin, nimepin hapo mtandao au tuseme nadhani weblog hii au tuseme website ya Baraza la Vijana Zanzibar. Mtu akiingia hapo ataweza kuona mengi, picha pamoja na taarifa pamoja na haya ambayo pia ameyazungumza Mahmud hapa ya malengo na kazi na vitu kama hivyo, muundo wa baraza yaliyo. Asante kwa kutueleza kwa undani na kina kile ambacho nakielewa kuhusu mabaraza haya. Nadhani sasa sisi wengine si vijana tena, mimi si kijana kwa hakika, kwa hivyo pengine si jambo langu sana hili, kwa sababu si kijana tena, nishapindukia umri wa ujana, lakini vijana wenyewe wapo hapa, ingawa si mimi pia siruhusi si, pia hata ambao si vijana kama mie hawakatazi kuzungumza, lakini naona kwamba ni wakati sasa wa kuruhusu mjadala na maoni na michango kutoka kwa wenzetu hapa. Hilmi, tafadhali, kama tayari usharudi, kama hujarudi bwana Usi, tafadhali tuendelezeni sasa kuendeleza mjadala kwenu sasa, upande wenu.
Haya, kwanza kwanza na eh.
Shukran sana Sheikh Mohamed. Endelea, endelea Salma, endelea.
Haya, asante sana. Nilikuwa nataka kuongeza kidogo. Kwanza nimshukuru Bwana Mahinda au kijana Mahinda kwa kutoa hiyo briefing. Cha kusisitiza ni kwamba nimejaribu kushare hii linki kwenye magrupu ya vijana na hapa nawaona wapo. Kuna Rashid yupo, kuna Abdurrahmani mtoto wa Dr. Mohamed Hafidh yupo, nimemuona Mustafa yupo na Abu Muhammad nani Hamud naona wapo. Kwa hiyo nadhani ni muda wa wao kuchangia, kwa sababu kuna wengine walikuwepo na wengine tunaendelea kuwahimiza kwa sababu wamesema kidogo wamechelewa kuingia, lakini watakuja kujoin baadaye. Kwa hiyo karibuni sana kwenye huu mjadala, na huu ni ukumbi wenu na suala zaidi linakuhusuni nyinyi. Kwa hivyo tungependa zaidi kusikia maoni yenu, wale ambao walikuwa wameshiriki katika kongamano lililofanyika, lakini kuna wengine kwa sababu lilikuwa live, watu wamefuatilia kwenye mitandao ya kijamii na pia lilikuwa live katika radio na television ya Zanzibar. Kwa hivyo karibuni sana katika huu mjadala na tungependa sana kusikia maoni yenu, hasa nyinyi vijana. Karibuni.
Naona Mustafa ameanza kuinua mkono hapo, amewasha mic yake. Mustafa, karibu tafadhali. Lakini baada ya yote Hilmi, naomba uongoze ya mazungumzo kidogo, inabidi mimi nitoke, manake huyu Salma anazungumza mimi simuoni hapa, inamaanisha kwamba bado sija refresh mwenyewe, inabidi nitoke alafu niingie tena. Lakini hata hivyo Mustafa zungumza, alafu Hilmi chukua mic uendeleze mazungumzo, uendeleze mjadala. Mustafa, karibu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Mi nafikiri kaka Mahinda hapo ametoa maelezo ya kina na ya kutosheleza juu ya dhana ya Baraza la Vijana Zanzibar, kuanzishwa kwake, kufanya kazi kwake na changamoto nyingi ambazo.
Mustafa, samani kidogo, sauti yako iko mbali kidogo.
Haya, subiri ni labda niondoe, nimeweka earphones, labda niziondoe.
Haya.
Okay, samahani, dakika moja. Sasa hivi naweza kusikilikana vizuri?
Mimi nakusikia vizuri sana.
Ah, haya, subiri. Sasa hivi nasikilikana vizuri eh?
Zaidi ya mwanzo.
Haya, sawa. So kwa hiyo nafikiri maelezo ambayo ameyatoa kaka Mahinda hapo ni maelezo ya kutosheleza na muhimu na sahihi kuhusiana na kuanzishwa kwa Baraza la Vijana, kufanya kazi kwake na changamoto zilizokuwepo na nini labda mbele ambacho kipo, kwa sababu nafikiri dhana ya kuanzishwa Baraza la Vijana japo kwa, tukiacha kwamba limetokana na matakwa ya kimataifa ya mikataba ya kimataifa kwamba kuweza kujenga na kuendeleza ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika masuala mbalimbali yakiwemo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na ya kisera katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, lakini ilikuwa pia ipo haja ya uwepo kwa kitu chombo kama hichi. Lakini sasa Changamoto nyingi kama alivyozieleza, na sisi wadau wa maendeleo ya vijana au vijana watoke kutoka huko mwanzo, tunachopiga kelele ni namna ili baraza linavyofanya kazi, hasa kuanzia kwenye kupata nafasi ya kuwa mwanachama, lakini kitu kikubwa sura inayoonekana ya baraza lenyewe, kwa sababu ukiliangalia sura inaonekana kwamba ni kama ni moja ya taasisi ya kisiasa tuseme, kwa naweza kusema taasisi ya kisiasa ambayo inanasibishwa sana na UVCCM au Chama cha Mapinduzi, na ule mfumo wa kupelekwa kwamba ili kuweza kuwa mwanachama wa baraza la vijana maana yake ni lazima upite kwa masheha. Tunajua changamoto zilizokuwepo kwa masheha katika kupata kitu chochote. Na inapokuja kwamba baraza linanasibishwa na siasa, kwa hiyo vijana wengi hupata changamoto ya kuweza kupata huo wanachama wenyewe, lakini pia changamoto nyingine ya kuweza kujenga imani na baraza lenyewe. Lakini jambo jingine la pili linalokuja ni namna ya utendaji na ufanisi wa baraza lenyewe. Mara nyingi wadau wa vijana tumekuwa tukiulizana kwamba ni kitu gani hasa kinachofanywa, ni faida gani hasa ambayo inayotokana na haya mabaraza ya vijana ambayo iko moja kwa moja inaonekana. Ametoa mfano hapo Mahmud juu ya miradi ya ukulima wa pilipili na wengine, lakini sisi tulikuwa tunapenda kuona kwamba kama chombo kikubwa ambacho kinaunganisha vijana wote Zanzibar kingekuwa vibrant zaidi na kingekuwa kinafanya mambo makubwa zaidi katika maendeleo ya vijana. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine katika utendaji wake na utekelezaji, kwa sababu shughuli nyingi ukiziona ni kushiriki katika shughuli ambazo zinafanywa na serikali, labda kushiriki kuwa na ligi labda za mabaraza ya vijana, lakini hakuna mambo makubwa sana ambayo yanafanywa kwamba tukasema kwamba yes, haya yatawavutia vijana kushiriki, lakini haya yatavutia maendeleo katika jamii zetu. Kwa hiyo hapo kuna matatizo mengi ambayo au kuna changamoto nyingi ambazo zipo katika uendeshaji na ufanyaji kazi wa baraza la vijana. Mahmud amesema kwamba vijana wetu hawafuatilii haya mapesa ambayo yanaingia, yanatumika. Lakini tatizo lipo tokea mwanzo kwamba hili ni baraza la vijana la taifa linaitwa, lipo chini ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Mahmud ameeleza changamoto kwamba namna gani vijana wengi wanaliona baraza lenyewe lilivyo, namna ya kuwa mwanachama. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna hiyo bureaucracy ya nani awe mwanachama, nani asiwe mwanachama, nini kinahifadhiwa, nini kinalindwa, si rahisi vijana wote kuweza kupata hiyo privilege ya kuweza kuona nini kipo, kwa sababu chochote utakachokifanya kinachohusiana na vijana utaambiwa zunguka, pita baraza la vijana. Lakini je, vijana wote wana imani nalo kutokana na mfumo ambao, kutokana na namna muundo lilivyojengwa na sura ambayo imejijengea? Si takriban, of course si wote, kwa sababu si wote, maana yake si wote watakwenda, na kwa sababu si wote watakwenda, si wote wataweza kupata nafasi ya kuweza kuona na kuhoji nini kinafanywa, nini kifanywe kwa ajili ya faida ya vijana wa Zanzibar na Zanzibar. Asante, asanteni sana.
Asante ndugu yangu Mustafa kwa mchango wako. Mimi nilikuwa na swali moja kwenu nyote wawili, wewe Mahmud na Mustafa pia hapo muda mfupi uliopita, na lolohusu ukiangalia kwenye hii link ambayo nimeshare na bila shaka ndio alikuwa ile maelezo ambayo pia ameyasoma Mahinda katika historia yake, mbali ya vipengele sita vilivyotajwa katika samahani, mbali vipengele vinne ambavyo vimetajwa kama ni sababu kuanzishwa, kipengele cha tano kinasema ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2010 2015 iliyoelekezea umuhimu wa uundwaji wa Baraza la Vijana Zanzibar.
Bila shaka pia sita ni utekelezaji wa malengo makuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, yaani MKUZA, katika kuhakikisha vijana wanafikiwa na kuunganishwa katika fursa mbalimbali na kadha. Baadaye nasema kwamba ilani ya uchaguzi ya 2010 ya CCM 15 20 ibara ya 131 b ilielekeza juu ya kwa uimarishaji na uwekezaji wa vijana, na hivyo katika kutekeleza hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana mwezi Aprili 2015 Dr. Shein akiwa rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi akafanya uteuzi wa katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar ambaye ni mtendaji na katibu mkuu wa sekretarieti ya Baraza la Vijana Taifa kwa mujibu wa sheria ya kuanzisha Baraza la Vijana Zanzibar. CCM, CCM, CCM yajirudia kila mara katika maelezo ya website yenyewe ya hili baraza. Je, ni hili ndilo ambalo tunalizungumzia kwamba baraza lenyewe ni kama mkono tu wa CCM? Ndio tunachosema hicho kwa sababu ya maelezo ambayo yamezungumzwa humu.
Hakika kaka Muhammad, hakika kwa sababu sura utendaji na sura, utendaji na tuseme kila kitu kinajionyesha hivyo. Maandiko hayo yanajionyesha hivyo, lakini sura yenyewe, lakini na utendaji pia uko hivyo. Kwa hiyo kwa wale vijana ambao watakuwa wakitoka mirengo mengine, wao wataona kwamba hiki ni chombo ambacho si chao, kwa sababu hakiendani na mrengo wao, kwa sababu sisi tunajua kwamba ni jambo ambalo liko wazi kwamba kuna vijana asilimia karibu 36 ya idadi ya watu wa Zanzibar ni vijana. So katika vijana hawa kuna mgawanyiko mkubwa wa vijana ambao wana mirengo tofauti ya kisiasa, lakini kuna vijana ambao hawana mrengo wowote. Kwa hiyo ikiwa kwamba moja kwa moja katika maandiko, lakini katika branding, lakini katika shughuli na utekelezaji wa baraza lenyewe kuna kujionyesha kwamba hichi ni chombo ambacho kinajinasibisha zaidi na mrengo mmoja, ni hicho ambacho ndicho tunachokizungumza. Asante.
Haya, asante sana. Hilmi, tafadhali endeleza mazungumzo.